Ukute hata sio nyoka aliyemwambia ale tunda. Mimi wanawake siwaamini kabisa, mnamsingizia tu nyoka wa watu.
Daktari wa mapenzi.
Uongo unapunguza mapenzi, lakini ukweli hukufanya uachwe kabisa. Hivyo basi, wanaume tusiache kuongea uongo.
Daktari wa mapenzi.
Dada, usimwache mwanaume anayekupa 10,000 na ukamfata mwanaume anayekupa 20,000. Wewe tembea nao wote ili upate 30,000.
Daktari wa mapenzi.
Kesho nimemwahidi mpenzi wangu kuwa na muhonga hii dunia. Kwa hiyo kufikia kesho mkatafute pa kuishi. Sawa nyie kenge?
Daktari wa mapenzi.
Msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Mimi mke wangu ni heri aninyime penzi, lakini sio ukoko wa wali.
Daktari wa mapenzi.
Dada, usimwache mwanaume anayekupa 10,000 na ukamfata mwanaume anayekupa 20,000. Wewe tembea nao wote ili upate 30,000.
Daktari wa mapenzi.
Kesho nimemwahidi mpenzi wangu kuwa na muhonga hii dunia. Kwa hiyo kufikia kesho mkatafute pa kuishi. Sawa nyie kenge?
Daktari wa mapenzi.
Mpenzi niliye naye sasa sijui kama nitadumu naye, maana kila siku ananilazimisha kuoga.
Daktari wa mapenzi.
Umekaa zako umejichokea, unaangalia TV, mara unamwona mpenzi wako anaombewa kwa Mwamposa ili apate mchumba. Kaka, achana naye, nisikilize mimi.
Daktari wa mapenzi.
Dada yangu, punguza kuchaji simu yako kwa chaja tofauti tofauti, utakuja kuharibu hiyo sehemu ya kuchajia.
Daktari wa mapenzi.
Na kutongoza, alafu unasema nakupenda kama kaka yangu. Kwa hiyo ulikuwa unanipa namba yako ili nikupe taarifa za ukoo au?
Daktari wa mapenzi.
Ukiachwa penda tena, hakuna kuupumzisha moyo.
Daktari wa mapenzi.
Mimi sio mjinga, nikupe moyo wangu wakati mama yako tu hajakupa cheti chako cha kuzaliwa, anaogopa utakipoteza.
Daktari wa mapenzi.
Kila mtu ana enjoy na mapenzi yake hapa duniani. Kama unaona najidai na mapenzi yangu, basi na wewe jikopeshe.
Daktari wa mapenzi.
Anaitwa DJ Shiti Comedian toka Kenya. Anasema, dokta, mke wangu hanitaki, nifanyeje? Tena usijigasi wala usiwaze kujipiga risasi wala usijinyonge, kwenye moyo wake huna nafasi.
Daktari wa mapenzi.
Dada, omba Mungu akupe mwanaume anayejua kubembeleza, maana pesa zinatafutwa. Kaka, omba Mungu akupe mke mwema, maana uzuri ni matunzo.
Daktari wa mapenzi.
Dada yangu, mwanaume anayekupenda kwa dhati atakupa moyo wake. Mwanaume anayekupa pesa anakununua, na wewe ukipokea unajiuza.
Daktari wa mapenzi.
Mke mwema duniani ni kuku tu, kwa sababu anawalisha watoto wake bila kumsumbua mmewe hela ya kula.
Daktari wa mapenzi.
Ukigundua kuwa unapendwa, basi mthamini anayekupenda, maana hata yeye kuna watu wanaompenda.
Daktari wa mapenzi.
Valentine Day imeisha. Nawaza kwa nini wasingeweka siku ya kuwaenzi Adamu na Eva, tushinde uchi siku nzima. Anaitwa Mr. Mwanya anasema, dokta, sipendi kumtumia mpenzi wangu nauli, nifanyeje? Bro, kama upendi kutuma nauli, tongoza majirani zako walioko jirani na wewe. Dada, jifunze tabia njema. Ukweni hawahitaji hilo tako lako.
Daktari wa mapenzi.
Usipomjali mpenzi wako, Wengine watamjali. Si unaona Adamu alimwacha Eva kidogo tu, nyoka akamtoa lunch.
Daktari wa mapenzi.
Kamwe usimuite mwanamke malaya wakati hujui background ya mama yako kukupata wewe.
Daktari wa mapenzi.
Unakuta mtu anakutishia, nisikuone unatembea na mtu wangu. Who is mtu wako? Who? Since when? Ulimzaa wewe? Ulimuumba? We bwege nini?
Daktari wa mapenzi.
Kwa hiyo Mungu aache wagonjwa hospitali akutafutie wewe mwanaume tajiri. Wewe ni mpumbavu ni?
Daktari wa mapenzi.
Mwanamke, usikae kizembe. Katikati ya seksi mwite mmeo jina la mwanaume mwingine, penzi linachangamka.
Daktari wa mapenzi.
Siku moja na mimi nitaambia wazazi wangu kuwa nimepata mchumba. Mimi huyo labda niwapigie simu.
Daktari wa mapenzi.
Kama uko single sikutongozi. Mbona wenzangu hawakutaki? Mimi sio mjinga wewe.
Daktari wa mapenzi.
Nakutongoza alafu unasema nakupenda kama kakaangu. Kwa hiyo ulikuwa unanipa namba yako ili nikupe taarifa za ukoo au?
Daktari wa mapenzi.
Eti yo akinipenda mama inatosha. Kama ulikuwa unajua upendo wa mama unatosha, kilicho kutoka kwa mama yako na kwenda kutafuta tafuta huko wapenzi wapenzi wamekunyosha huko, ndio narudi oh, upendo wa mama unatosha. Mwanzo mbona ulimsaliti mama yako na kwenda kupenda huko waumiza mioyo? Nyoko wewe.
Daktari wa mapenzi.
Eti mnachati mara kwa mara, mnapigiana simu ili mradi tu msiachane. Ni jambo la muda. Kuachana kuko pale pale. Kuachana ni kama sheria. Msipoachana wenyewe mtaachanishwa hata na Mwajuma Ndala Ndefu.
Daktari wa mapenzi.